Karibu tena. Rais William Ruto amejipa makataa ya mwezi mmoja hadi 6 kuweka mikakati kabambe kufanikisha kesi dhidi ya ufisadi, jambo ambalo limekuwa donda sugu katika nchi ya Kenya. Kulingana na Ruto, mikakati hiyo inatarajiwa kuboresha uchumi wa nchi na kuimarisha maisha ya wananchi, huku serikali yake ikijizatiti kuweka sera bora za kuongoza taifa. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anatazamia ama kulizamia swala hili tena kwa kina zaidi.
Kutokana na maandamano ya kupinga uongozi wa Rais William Ruto kwa muda wa mwezi mmoja sasa, Amiri Jeshi Mkuu wa nchi amekiri kuwa ufisadi na ukosefu wa uwajibikaji katika serikali yake umewakera wengi.
I have this to say to Kenyans. I have heard you, and I have heard you clearly.
Ili kusaidia kuripoti visa vya utumizi mbaya wa fedha na ubadhirifu wa mali, Rais amependekeza kufanywa kwa marekebisho ya sheria ya ulinzi wa mashahidi ili kurekebisha mfumo wa kisheria na kitaasisi.
Protect and incentivize whistleblowers and enhance witness protection, making it easier and safer for citizens to come forward and report corruption as well as other criminal activities.
Vilevile, Rais amependekeza marekebisho ya sheria ya fedha za umma na sheria ya ununuzi wa mali ya umma ili kubadili mfumo wa kitaasisi na uendeshaji wa ununuzi iliyobainisha kuwa kitovu cha rushwa nchini. Haya yanafaa kukarabatiwa kwa muda wa miezi 6. Sawia na hilo, Ruto ametaka bunge kupitisha mswada wa mgongamano wa maslahi ila kwa azma ya kuwezesha mfumo wa kisheria wa kudhibiti.
Anzisha rasmi shughuli ya mchakato.